Alifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu
And with excellence. And with excellence.
na kwa uhakika kabisa, kwa ubora.
What a great honor it was to partner with him for the purpose of God's kingdom.
Tulikuwa na heshima kubwa ya kushirikiana pamoja naye kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
The moment I met this great man of God, I felt a supernatural bond with him.
Mara tu nilipokutana na huyu mtu wa Mungu, nilihisi ushirikiano wa karibu kati yangu mimi na yeye.
I realized at that moment he was a spiritual son.
Nilitambua katika kipindi fulani kwamba alikuwa ni mwanangu wa kiroho.
The pride and love I felt for him
Heshima ambayo ninayo juu yake
from that moment will never be extinguished,
kutoka katika wakati ule toka nilipokutana naye,
nor his voice saying, "Hi, Mom."
na kusikia sauti yake ikisema, "Halo mama,"
He will always be remembered.
itaendelea kukumbuka siku zote.
His presence carried authority and was graced with so much love.
Uwepo wake ulichukua mamlaka na alikuwa akihisiwa,
His smile always lit up an entire crowd or church full of people.
na tabasamu lake lilivutia watu wengi, na hasa katika maeneo ya makanisa.
His statue large, his heart larger.
Muonekano wake vile vile ulikuwa ni mahususi,
His booming voice and laugh
lakini sauti yake nzito na kucheka kwake
is one that will resound as we continue on with the vision God placed on his heart so many years ago.
ndio kitu ambacho tunaweza kusema na yale maono ambayo Mungu alimpatia,
And that vision, it will continue to evolve with much prayer and diligence.
na maono hayo yataendelea kudumu kwa kufanyiwa maombi wakati wote.
This great light that was cast, this great light that was cast,
Ile nuru iliyoangaza
we cannot let it be extinguished.
hatuwezi kuiruhusu ikazima,
We cannot let it be put out.
hatuwezi kuruhusu ikazima.
So, in honor, we must carry on.
Kwa hiyo kwa heshima yake lazima tusonge mbele,
We must be brave.
lazima tuwe majasiri,
We must take courage.
lazima tujitie moyo,
And we must keep the strength through the love of the Lord to carry on
lazima tujiimarishe katika upendo wa Mungu,
a greater purpose than our own.
kwa sababu kwa ajili ya kusudi kubwa, sio kwa ajili yetu.
Like a torch that was set,
Kama vile tochi iliyokuwa imetengwa,
we must pick up this torch,
lazima tuchukue hiyo torch
this light that has been cast, and carry it on.
ya ile ambayo imewekwa mbele kwa ajili ya kazi
Carry it on to a world who needs Jesus.
ambayo ilichukuliwa kwa watu wote ambao wanamhitaji Yesu.
We must be diligent to carry it on.
Lazima tuwe na akili za kusonga mbele.
Do not let it be dimmed and do not let it be put out.
Tusikubali ikazima kabisa.